Kuhusu taarifa ya serikali kuhusu utekelezaji wa maagizo ya Bunge yaliyotokana na taarifa iliyopita ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyolijulisha Bunge tarehe 13 Aprili 2023, nimekwisha pokea kutoka serikalini taarifa ya utekelezaji wa maazimio ya Bunge yaliyotokana na taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG, kwa mwaka wa fedha 2020-2021 kufuatia taarifa za kamati za PAC, LAC na PIC zilizowasilishwa bungeni mwezi Novemba 2022. Waheshimiwa wabunge, baada ya kupokea taarifa ya serikali, ninaelekeza sasa kamati husika zinazoshughulikia matumizi na fedha za umma, yani PAC, LAC na PIC, ziifanyie uchambuzi ili kubaini ni kiasi gani hoja zilizowasilishwa na CAG kupitishwa kuwa maazimio ya Bunge na hatimaye kuwasilishwa serikalini zimetekelezwa. Waheshimiwa wabunge, ili Bunge lipate mrejesho mzuri, ninaelekeza kwamba kamati zinazohusika mara baada ya kumaliza uchambuzi wake ziandae taarifa ambayo itawasilishwa bungeni wakati wa kipindi cha siku 6 za majumuisho ya bajeti kwa mujibu wa kanuni ya 124. Ni matumaini yangu kuwa utaratibu huu utaliwezesha Bunge kutekeleza kikamilifu jukumu lake la kuisimamia serikali kwa kujua ni namna gani serikali imetekeleza maazimio yanayotolewa na Bunge kuhusu taarifa inayotolewa kila mwaka na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG.